Rasmi kuvifuta vyama vya ushirika 3,348 ambavyo vingi vya vyama hivyo ni vyama hewa na vipo katika mchanganuo ufuatavyo. Kwa hiyo vyama ambavyo tunavifuta, vyama vya msingi, yani vile vinavyoshughulika na mazao na vile vyama vya akiba na mikopo na kadhalika, ni kama hivi ifuatavyo. Vyama vya akiba na mikopo vinavyofutwa ni 2513. Vyama vya mazao yani AMCOS ni 229. Vyama vya wafugaji ni vyama 77. Vyama vya walaji ni vyama 27. Vyama vya huduma ni 70. Vyama vya ufugaji nyuki ni 15. Vyama vya wenye nyumba ni 9. Vyama vya wachimba madini 22. Wenye viwanda 79. Wavuvi 32. Vyama vya umwagiliaji 31 na vinginevyo ni 244. Kwa hiyo hivyo jumla vyama ambavyo natangaza sasa kuvifuta rasmi baada ya notisi ya siku 90 kumalizika na baada ya serikali kujiridhisha kwamba hivi vyama vingi vimeshindikana, havipo na havifanyi kazi, ni hivyo 3348. Na hivi sasa natamka rasmi vyama hivyo sasa vimefutwa rasmi. Kufuatia kufutwa kwa vyama hivyo 3378, kwa sasa rejista ya vyama vya ushirika nchini itapunguzwa na kubaki na vyama vya ushirika 8811. Kwa hiyo sasa sio tena 11,600, sasa ni 8811. Hivyo ndio vyama ambavyo vitabaki kwenye daftari la kudumu la msajili wa vyama vya ushirika. Kuna wafanyabiashara wa kutoka nje ya nchi wanaingia nchini, hatujui wanaingia kwa taratibu au waingii kwa taratibu, wanaenda moja kwa moja kununua kwa wananchi kule chini vijijini. Wanaenda kwa wananchi kule, wanawalalia bei, wanawapiga, wanawarangua. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo tunapendekeza utaratibu ufuatao katika mikoa waangalie. La kwanza, tunataka kuhakikisha kwamba kila kijiji, viongozi wa kijiji, halmashauri za wilaya zihakikishe kila kijiji panakuwa na eneo rasmi la kufanyia biashara ya mazao. Eneo hilo maana yake nini? Wale wafanyabiashara wa ndani wa Tanzania wanaotaka kununua mazao kutoka kwa wakulima waruhusiwe. Lakini ili waruhusiwe lazima wawe na leseni zinazotolewa na halmashauri husika kwamba huyu ni mnunuzi wa mazao katika wilaya hii, na vituo vya vile wakanunue huko kwa wananchi kama wananunua, lakini wanunue kwa bei nzuri na kuwe na uwiano kati ya bei hiyo na bei ambayo nitaisema baadaye. Sasa hili sisi tunafikiri liwe soko la awali. Kwa hiyo kwenye soko la awali, yani primary market, hatutafurahi na hatutapenda kuona watu kutoka nje wanaenda kwenye soko la awali, yani kule kwa mkulima mmoja mmoja kununua debe moja, ndoo mbili, nane. Watu kutoka nje hawaruhusiwi. Makampuni ya nje na watu kutoka nje ya nchi, wao wataingia nchini na watajisajili kwenye halmashauri zinazohusika kwamba wanataka kununua mazao, lakini watanunua kwenye soko la upili, yani secondary market. Wanunue kwenye secondary market. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wafanyabiashara wa Kitanzania wao wanaweza kununua kutoka kwa wakulima, kama ni mahindi, kama ni mpunga, kama ni nini, wakanunua kutoka kwa wananchi, lakini wao wakaenda kuuza kwenye soko la upili, yani secondary market. Pale wanaweza kuuza, ambapo labda kijiji kitakuwa kimesema hapa ndio soko la kwetu, sasa hapa tutakuwa tunauzia. Sasa mtu wa nje akija atakuja kununua pale, yeye wa nje anunue kutoka kwa wafanyabiashara wa kwetu, Hapa. Wale ambao watakuwa wamenunua kutoka kwenye soko la awali, yeye anunue pale, alafu malipo yale ya ushuru wa halmashauri yazingatiwe na nini na nini. Lakini huyu mkulima wa kawaida anayeuza huku ndoo moja, anauza debe moja, debe mbili, ushuru haupo, huwezi kulipa, kwa sababu maelekezo ya rais wetu ni kwamba mpaka hadi ufikishe tani moja, ikizidi tani moja ndio unatakiwa ulipie ushuru. Kwa hiyo wale wananchi wa kawaida kule hawatakiwi, lakini hawa wafanyabiashara watakao kuwa wameruhusiwa, sababu wao watakusanya kidogo kidogo, watakusanya mpaka itafika tani moja na kuendelea, wale ndio watatakiwa walipe ushuru kwenye halmashauri. Na hao wafanyabiashara wa kutoka nje watakao kuja kununua kwenye soko la upili, secondary market, hao ndio watakaotakiwa kulipia ushuru kabla mzigo wao haujatoka kwenye hilo eneo.